Tunatarajia kuyawemo kwenye hii sheria, kwanza ni kumwezesha waziri kutunga kanuni mahususi, kuiwezesha TAA sasa kuwa na kanzidata maalum ya viwanja vya ndege, lakini kuongeza mapato ya mamlaka ya viwanja vya ndege yanayotokana na usimamizi wa viwanja vya ndege. Tumechagua Zanzibar sio tu kwa sababu ni sehemu ya pili ya Jamhuri ya Muungano, lakini tayari wana sheria kama hiyo. Kwa hiyo tunatunga sheria pacha kwa ajili ya viwanja vya ndege vya upande wa pili. Kwa tumekuja kukutana na wadau, tumepokea maoni yao kwa kina na sasa tunaweza kuendelea na hatua inayofuatia.
Kwa hivyo kubwa zaidi ambalo tumewaeleza kwamba kuhakikisha kwamba safety and security ya viwanja vya ndege ni muhimu sana, na ni muhimu kuhakikisha kwamba wana comply ama wanazingatia mikataba ya Umoja wa Mataifa kuhusiana na masuala ya usafiri wa anga, pamoja na kuangalia mazingira yetu na kuhakikisha kwamba huduma katika viwanja vya ndege zinaimarika na kunufaisha wananchi wa Tanzania.
Kama ilivyofafanuliwa kwa kina wakati wa kikao, baadhi ya mafanikio hayo ni pamoja na kusimika mifumo na mitambo ya kisasa katika viwanja vya ndege ambayo kwa kiasi kikubwa imesaidia katika kupunguza muda wa kuhudumia abiria. Zamani tulikuwa tukihudumia abiria kwa takriban dakika 45, lakini kwa sasa tunao uwezo wa kumhudumia abiria ndani ya kipindi cha dakika 15 na tukawa tumeshamaliza. Lakini vile vile mafanikio mengine ambayo yameweza kupatikana katika eneo hili la uendeshaji na usimamizi wa viwanja vya ndege ni kuongeza viwanja vya ndege vyenye lami kwa maana ya runways ambazo ziko paved. Zamani wakati TAA ndio inaanzishwa tulikuwa na viwanja vya ndege vyenye lami 6, lakini mpaka hivi tunavyoongea tunavyo viwanja vya ndege vyenye lami 16.